Kaimu mkurugenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, Mhandisi Rehema Myeya, amezungumza na waandishi wa habari leo akitolea ufafanuzi juu ya taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kuwa kuna ajali imetokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Huyu hapa Mhandisi Rehema Myeya akitolea ufafanuzi juu ya tukio hilo.
Kwa siku ya leo nadhani watu wote mtakuwa mmesikia kwamba kumekuwa na disruption katika kiwanja chetu cha Julius Nyerere International Airport. Kwamba kuna ndege, tumetengeneza narration kwamba ndege imedondoka na ilikuwa ina abiria 300. Tukio hili limetokea na limetokea tulikuwa tunafanya mazoezi yetu ya kawaida, mazoezi ya kujiangalia na kujitathmini kwamba tuko tayari kiasi gani in case of any emergency. Na taratibu pamoja na kisheria za aviation zinatutaka kwamba kila baada ya miaka 2 tufanye emergency drill ambayo ndo hii ambayo tumeifanya leo. Kwa hiyo tukio hili pamoja na kwamba mmeona kuna ambulance nyingi zimeingia, magari ya zimamoto ya kiwanjani pamoja na ya jiji yote yamewasili, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kujipima katika kila sekta kwa level ya kiwanja, lakini level ya mkoa, kama mkoa tumejiandaaje kwa ajili tunapopata emergency in case of an accident. Mpaka sasa hivi hatua mbalimbali zinaendelea kwenye scene bado kuna rescue inaendelea, watu wa wazimamoto wameshazima moto tayari. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kuwaokoa wale majeruhi na kuwakimbiza katika mahospitali. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa kwa sasa kwamba tumejipima tukoje mpaka tutakaporudi mezani na kuanza kufanya evaluation, kwa sababu kule kwenye scene tayari pia kuna observers ambao wanaangalia na kupima namna kila mmoja alivyo respond wakati wa zoezi.
Kwa majina naitwa Fadhili Magehema, ni kaimu meneja uendeshaji wa kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Julius Nyerere. Kwa kipindi cha nyuma, mara ya mwisho zoezi lilifanyika mwaka 2017 na ilikuwa schedule kufanyika 2019, lakini ndio kile kipindi ambacho corona ikawa imeanza na kuna vitu ambavyo viliahirishwa, na kuahirishwa kwake pia ukaja kuathiri kushindwa kufanya mwaka jana, kwa maana 2020, at least hata kusogeza mwaka mmoja mbele 2020 2021 tulishindwa kwa sababu pia tuliathirika sana kibajeti, kwa maana kama ya taasisi, na kama mnakumbuka ndege nyingi hazikuweza aviation actually dunia nzima ilipata shida. Sasa nikirudi kwenye swali lako ni kwamba tulijikuta kwamba tumeperform vizuri kwa sababu responding time ya fire kutoka kwenye kituo chake mpaka kwenye eneo la scene inatakiwa iwe ndani ya dakika 2. Waliweza kumeet hiyo less than 2 minutes, na wanatakiwa uzime moto kwa dakika isiyopungua moja. Magari ya fire ya kwenye aviation yana nguvu sana, yani kutokana na viwango vya kimataifa inayabidi wafanye hivyo. Waliweza kufanikiwa kufanya hivyo, na responders wengine sasa sitaweza kuongelea kwa maana ya mahospitali na nini, lakini wao pia kwa sababu huwa tuna kamati ya majanga ya jeinia, lakini wao walishukuru kwa sababu waliweza kuwapima emergency department zao pia kwa kuwapelekea wale wagonjwa na kuona how fast na kwa utayari. Kwa asilimia tunaweza kusema kwa zaidi ya asilimia 80 tuliperform vizuri. Na pale ambapo hatukuperform vizuri tulifanya kitu kinaitwa partial emergency exercise, ambapo tunatafuta department ambayo kwa namna moja ambayo tuliona ilifanya vibaya, then tunaipima na tunawapa training kwa pale ambapo tuliona kwamba wamelaki katika kile ambacho walitakiwa kutimiza majukumu yao.